Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Battle TV na hii ni Sports Battle ya Battle TV. Mbele yako ni kiongozi mwandamizi wa Dar es Salaam Young African, si mwingine ni Mzee Mwakalebela. Nataka nizungumze naye kuhusiana na hatua ya group stage ambayo leo imetoka kutangazwa, Yanga amedondokea kwenye kundi D. Nizungumze naye lakini pia tutagusia kwenye engo tofauti tofauti za michezo ambayo yanagusu soka letu la Tanzania na maendeleo yake pia. Mzee wangu, heshima yako.
Salama salama za kazi.
Safi mzima.
Safi kazi tupo. Yeah.
Tumeangukia kwenye kundi D, kundi ambalo wapo ambao wanadhania ni kundi gumu sana Yanga kuwepo humo.
Kwa kweli kama ambavyo watu mmesikia, ni kweli makundi yametoka na kwa ujumla kafu wanavyokuwa wanatoa makundi ni kwamba wana vigezo. Kuna levels. Kwanza kuingia tu kwenye makundi kuna vigezo mpaka mtu anaingia kwenye makundi. Hali kadhalika na kwenye kupanga wana jinsi, kuna series zile wanazokuwa wanazipanga. Kwa hiyo Yanga naweza nikasema kwamba imeingia katika kundi la kawaida. Ni la kawaida kwa sababu wote wanakidhi vigezo. Kwa hiyo sioni kama kuna kundi ambalo labda ni la kifo au lina ugumu wowote. Ukiangalia na ukubwa wa Yanga ulivyo kwa sasa hivi na Yanga inavyozidi kusonga mbele, obvious utasema kwamba Yanga ni timu kubwa kiasi kwamba watu wanaizungumzia. Kwa hiyo ni timu kubwa na itafanya vizuri.
Kundi D umekutanishwa na TP Mazembe ya Kongo, lakini pia Real Bamako ya Mali pamoja na Monastir ya Tunisia. Hili ni kundi ambalo watu wanaangalia timu mbili sana sana. Nazungumzia ya Tunisia, lakini nazungumzia ya Kongo ambayo ni TP Mazembe. Ya Tunisia wanazungumza kwamba wana hasira mliwatoa ndugu zao Club Africain, lakini wa Kongo wanajulikana kwamba kwenye soka la Afrika ni moja kati ya majiant ambao wamefanya makubwa sana kwenye soka la Afrika. Kila ukiangalia hili kundi na yale ambayo yanazungumzwa, unaiona wapi Yanga?
Kikubwa naweza nikasema kwamba historia sio uhalisia. Uhalisia ukiangalia Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo imebadilika, imekuwa na timu bora, imekuwa na kiwango kikubwa sana cha mpira. Na Afrika wanatambua hilo. Na hata tulivyokuwa tunaingia kwenye makundi tulishangaza Afrika ambayo ilikuwa inafuatilia. Na Tunisia wenyewe wanajua kwamba Yanga wanafanya jambo gani. Nafikiri hata timu ya Tunisia ambayo imepangwa kundi moja na Yanga lazima inajiuliza. Tukienda kwenye TP Mazembe. TP Mazembe watu wanaizungumzia historia na sio uhalisia. TP Mazembe ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa ni tishio kubwa sana. Imecheza sana klabu bingwa Afrika, imecheza mpaka klabu, imechukua hata kombe la Afrika, imekwenda mpaka kwenye kombe la dunia la vilabu vya mabara. Kwa hiyo historia inaibeba, lakini ukienda kwenye TP Mazembe tunayoijua sasa hivi imebakia ni jina. Imeshuka kiwango kwa muda kama miaka mitatu, wanaonekana kwamba hawana tishio lolote. Kwa mimi naamini kwamba grupu ni gumu, lakini kwa uwezo wa karibu ya wachezaji wa Yanga, technical bench na utawala jinsi ulivyo, ni matumaini makubwa kwamba Yanga itafanya vizuri katika hilo kundi.
Yanga itafanya vizuri katika hilo kundi. Ukiangalia katika kundi hili ni timu gani ambayo unaiona huyu, nikimwangalia huyu kidogo mwananchi anaweza akatupa tunasema changamoto kidogo kwenye kufuzu kuitafuta robo finali?
Ya, nachoweza nikasema ni kwamba sina undani sana wa hizi timu kiufundi. Watu wengi tunaangalia kwa kuzijua, lakini ukiangalia kwa uhalisia wa sasa hivi current situation, na imani Yanga iko vizuri. Sioni mtu wa kuisumbua Yanga, lakini vigezo wanavyo sawa, na Yanga haitadharau timu, itapambana kuhakikisha kwamba inapata points. Lakini siwezi kusema kwamba lazima itashinda mechi zote au itafungwa itafanya, lakini najua Yanga itafanya vizuri, lakini Yanga ina spirit ya kutodharau timu. Yeah.
Hauhofii TP Mazembe?
Hapana, hapana. Sichezi mpira, lakini kwa Yanga ninavyoifahamu tutafanya vizuri kuliko TP Mazembe.
Hauhofii wa Tunisia Monastir?
Hapana. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba timu zote ni nzuri, lakini Yanga ina ubora zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba itafanya vizuri.
Kila ukiangalia Yanga msimu huu kwenye michuano ya kimataifa unaiona wapi baada ya group stage?
Naam.
Ukiangalia Yanga kwenye hii michuano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup unaiona wapi msimu huu?
Mimi naona kwanza Yanga imeonyesha uwezo mkubwa wa mashindano ya kimataifa na tumevuka, tumeingia kwenye makundi na viongozi, wanashabiki, wachezaji, technical bench wana kiu ya kuona Yanga inakwenda zaidi. Na hiyo spirit ndio imekuwa ikiimbwa kila siku na viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga na makocha wa Yanga.
Kwa maana technical bench. Kwa ndio kiu ya kwenda mbele zaidi. Kwa maana hiyo ni kwamba wana imani na tuna imani wote kwamba kiu yetu tunataka tuifikishe, hatujui itaishia wapi, lakini hapa kwenye makundi tunataka tuvuke, kwa maana ya kwenda kwenye robo finali. Yeah.
Wanakwambia timu za Tanzania zinafika kwenye makundi, zinafika robo finali, lakini kuvuka hapo kwenda mbele zaidi fainali ama kuchukua hata ubingwa imekuwa ni changamoto sana sana sana. Hii kila ukiangalia
Siwezi nikasema kwamba Yanga itaishia hapa. Yanga ina kiu kama nilivyosema. Lakini historia inatueleza kwamba siku za nyuma vilabu vingi vilikuwa vinashindana mashindano ya kimataifa walikuwa wawekezi kwenye wachezaji, kwenye quality players. Lakini tumeona sasa hivi Yanga inavyowekeza kwenye quality players, unaona majirani zetu, unaona Azam, umeona kule Singida. Kwa hiyo watu wanawekeza kwenye quality players. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba tutafanya vizuri watu na tutakwenda kule ambako watu wamezoea kusema tunaishia, watu watavuka. Siwezi kutabiria wataishia wapi, lakini nasema kwamba tutafanya vizuri kwa sababu ukiangalia kwenye Yanga, ukiangalia list ya Yanga, first 11 ya Yanga, utafuta first 11 nyingine itakupa matokeo. Jana mmeshuhudia wenyewe wachezaji wengi sana kikosi cha kwanza ambao mwalimu ambao watu wamewazoea, mwalimu wa kuwapanga. Na aliowapanga wameonyesha maajabu. Kuna waliofunga goli 4, kuna waliofunga goli 3, kuna waliofunga goli 2. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba tuna kikosi kilicho bora ambacho kinakupa matokeo wakati wowote.
Nafasi ya Yanga sasa hivi kuhakikisha inaenda kutawala soka la Afrika.
Na kama tulivyosema kwamba hilo ndio ni lengo la mabadiliko ni kwamba Yanga hiyo ni mojawapo ya timu bora kabisa katika Afrika. Unapozungumzia timu bora ni zile timu ambazo zikaingia robo finali, nusu finali na finali mara kwa mara. Kwa hiyo Yanga kuingia makundi sio kwamba tumebahatisha, tuna malengo yetu huko mbele ya safari. Yeah.
Unapojizungumzia wewe, lakini kuna jirani yako. Jirani yako na yeye pia yuko kwenye michuano ya kimataifa. Ukimwangalia Simba, ukijiangalia na wewe, unaona wapi hizi timu mbili za Tanzania kwenye michuano ya hii ya kimataifa? Lakini pia umtupie jicho na mtani wako na wachezaji wake na vile ambavyo inaenda.
Timu ya Simba sisi kwa sababu tunaangalia mipira aidha kwenye runinga au sehemu nyingine, lakini huwezi kuibeza kwamba haina wachezaji quality. Ina wachezaji ambao quality na wanafanya vizuri, na kwenye mataifa wanafanya vizuri, na ndio maana wamebakia kwenye klabu bingwa bado wapo kwenye wanasubiri makundi. Lakini kikubwa naweza nikasema ni kwamba ni watu kujipanga na kupambana. Yanga tumejipanga, tunapambana na inaonekana. Sasa wenzetu bado hatujajua wakoje, lakini nasema kwamba timu yao sio mbaya, ni timu nzuri. Yeah.
Wanakwambia Simba inabidi wafanye usajili kwa michuano ya kimataifa. Usajili huo unaozungumziwa na Simba kama wanavyozungumza, ukiangalia kweli Simba wachezaji ambao wapo pale ambao wanazungumzwa kwa michuano ya kimataifa, unaona Simba kusonga mbele au kweli wafanye usajili kama ambavyo inasemekana?
Lazima mwalimu, haiwezekani yani ukaingia mashindano ya kimataifa kama yale kwa timu yoyote ile bila kuimarisha kikosi. Lazima mwalimu ameangalia kikosi chake na lazima atakuta kuna sehemu kuna mapungufu. Kwa hiyo obviously kwenye dirisha dogo watafanya tu usajili. Lazima watafanya usajili.
Yangu mapungufu ukiangalia unayaona.
Health, hakuna siku hata moja ambayo umesikia kuna fukuto aidha la wachezaji, technical bench, viongozi au wanachama. Yaani kutokuwa na sintofahamu, ni kwamba kumekuwa na smooth administration ya kuiadminister team, kwamba kuwa na vikao, kuwa na demokrasia, kila mtu afanye wajibu wake, teamwork, kuweka timu karibu na wanachama na mashabiki wao, waione kwamba hii ni timu yetu. Viongozi wa juu waweze kuongea na viongozi wa chini, waongee na wanachama. Kwa hiyo mnakuwa mnaondoa zile sintofahamu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema siwezi kujua kinachotokea humo ndani na mimi nakisikia, lakini nilikuwa nasema tu kwamba wajifunze kutoka kwa Yanga Afrika.
Unaona tatizo la ushirikiano, uongozi mkubwa kutokuwa na mawasiliano vizuri na wanachama na baadhi ya watu wa ndani ya klabu, bodi ya klabu, inaweza ikawa ni tatizo ambalo limepelekea hao yote kutokea ndani ya Simba.
Hapana, mimi siwezi kujua kuna matatizo gani ndani ya klabu ya Simba, lakini nasema tu kwamba tunaoyafanya Yanga naona anatufikisha hapa kwamba hakuna migogoro. Kwa hiyo labda kama kuna jambo lolote wanaoliona kwao, basi mwalimu wao mkuu atakuwa ni klabu ya Yanga Afrika.
Unasikia rais wa heshima anataka kuuza hisa zake asilimia 49, anataka azitoe. Mambo yamekuwa hayaeleweki.
Kwa kweli niwe mkweli, sijafuatilia, sina uhakika, sijafuatilia kabisa.
Unaamini kwamba Simba inaweza kukosa pesa?
Siwezi kujua kwa kweli mipango ya kwa ya ndani ya Simba. Mimi niko busy na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ya Simba inakuwa ni ngumu sana kuwajibia.
Lakini unalolisikia kutoka kwa jirani yako linakuumiza au linakufurahisha kwa mtani wako ambaye mnafukuzana kweli kweli?
Mimi kwa kweli Yanga tuna concentrate na masuala ya Yanga. Kila mechi kwetu ni fainali. Haya mengine hatufuatilii.
Mzee mbona kama unakwepa kwepa hivi? Ufuatilii lakini unayasikia.
Sifahamu matatizo ya Simba ya ndani. Kwa nafahamu ningesema watatue kwa jinsi sasa siyajui. Na Yanga na ndani ya Yanga siyaoni. Naona tunakwenda tu vizuri, tunachanja mbuga.
Wanakaribia kufanya uchaguzi hivi karibuni. Unadhani sasa kuna vitu ambavyo wanatakiwa waviige kwa Yanga ndio kuhakikisha wanapata viongozi ambao hawatakuja kutokea tena hao yote?
Mimi kwa kweli ni kuwatakia kila la heri, wafanye uchaguzi mzuri, wapate viongozi wa kuwaongoza. Yeah.
Okay, tuzungumzie kidogo kwenye ligi. Mzunguko wa kwanza umemalizika, Yanga anaongoza. Amemzidi mtani wake pointi 4. Yuko kileleni pale. Kwanza mzunguko wa kwanza huu wote ambao umeuona, unaweza kuuzungumziaje?
Kwa ujumla kama mnavyoona kwamba Yanga itaendelea kufanya vizuri kwa sababu mwaka jana msimu uliopita tumechukua makombe yote kwa maana ya mataji yote. Mwaka huu tumeanza na tunaongoza ligi na ligi ndio imesimama iko nusu. Na tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika mechi 15 zilizobaki. Kwenye FA tumeanza vizuri. Kwenye klabu bingwa Afrika za hizo kwenye shirikisho kwamba tunaendelea. Kwa hiyo na tunazidi kuimarisha kikosi. Kwa hiyo na maana hata kwenye ligi kuu hii inayoendelea mwalimu atazidi kuimarisha kikosi. Kwa kuwa na kikosi bora zaidi ndio kinatupa matumaini kwamba na mwaka huu mataji yale tunawabakiza tena. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa kwamba Yanga itafanya vizuri na itarudisha tena mataji yote nyumbani.
Unaona Yanga kuongeza kusajili wachezaji kwa sababu ya ligi na michuano ya kimataifa?
Obvious mwalimu atafanya hivyo, lazima atakuwa ataandika ripoti na kukabidhi kwenye utawala, na naamini wa viongozi wetu baada ya kupata ripoti watatekeleza, kwa sababu tumekuwa na utamaduni huo wa kupata ripoti kutoka kwa mwalimu na kupeleka kwenye ngazi za juu, na ndio naamini kwamba atatengeneza ripoti, atataka mahitaji yake, ataukabidhi uongozi na uongozi utatekeleza kwa mujibu atakavyokuwa wamekubaliana. Yeah.
Yanga imekuwa ikiwapa nafasi vijana sasa hivi, wakina Clement Mzize, lakini pia hata Yusuf Athman wamepata nafasi na wameonyesha kwamba wana kitu ndani ya Yanga na wanaisaidia klabu ya Yanga. Na hiyo ni tofauti, watu wanakuambia kwa nini klabu zingine hizi kubwa hazifanyi hivyo? Yanga kuna kitu gani ambacho wanakiwaza kwa vijana hawa tofauti na vilabu vingine? Mtani wako hawafanyi hivyo kwa siku hizi za karibuni, pia inaelezwa hivyo.
Kama unavyokumbuka kwenye mabadiliko tulizungumzia kwamba mabadiliko yanaweza kuwepo, mabadiliko ya kiufundi, mabadiliko ya kiuongozi, mabadiliko ya wanachama, mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo Yanga wamezidi kuimarisha benchi la ufundi kama unavyoliona. Mwalimu Nabe pamoja na Kaze ni makocha wakubwa ambao wako kwenye Yanga na wanazidi kuwa wanatoa mawazo mbalimbali, na kama umeona hapa katikati Mwalimu Kaze ameongezewa majukumu mengine kuwa mkurugenzi wa ufundi kwa ajili ya kuangalia chipukizi. Kwa ni kwamba philosophy ya Yanga ni kuangalia vijana na kuwa groom katika klabu yao. Huko mbeleni tutapunguza sana kuweza kuanza kutafuta wachezaji ambao ni local players kwa hapa nyumbani, kwa sababu tayari watakuwa katika mfumo wa Yanga kuanzia under 17 na under 20. Kwa kitendo cha mwalimu jana kuchezesha wachezaji wengi vijana ndio kuhakikisha kwamba tuna prove kwamba hiyo philosophy ipo na inafanywa kazi na inatekelezeka. Ya, kwa hiyo mimi naamini msimu ujao tutakuwa na vijana wengi zaidi pia ambao wanaonyesha kabisa kwamba wanajua wanachokifanya uwanjani. Yeah.
Msimu ujao utakuwa na vijana wengi zaidi ambao watakuwa wanafanya makubwa uwanjani. Neno lako la mwisho kwa wananchi, lakini pia kwa wadau wa soka Tanzania.
Swali langu la mwisho, jambo langu la mwisho kwa wananchi ni kwamba tunapenda kuwa na wachezaji wazuri, wale vizuri, wakae vizuri, wacheze vizuri, washindane, watuletee mataji. Hii yote ni gharama. Na gharama hii ni kubwa sana kuendesha klabu kama ya Yanga Afrika. Kwa mimi ningependa kutoa wito kwa mashabiki wa klabu ya Yanga Afrika ambao hawajajisajili na wale ambao sio wanachama, wajitokeze kwa wingi kujiunga na wanachama wa klabu ya Yanga Afrika, wajitokeze kwa wingi kuwa wanachama wa klabu ya Yanga Afrika. Yanga itakuwa na financial muscle, itakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Ikiwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi ni kwamba inaweza kachukua mchezaji yoyote popote na ikawa na timu ya wachezaji bora na timu bora, na ikakupa matokeo wakati wowote na ikakupa na burudani wakati wowote. Kwa hiyo wito wangu ni watu wajisajili, Watapata burudani, watapata makombe, watapata mataji na timu itafanya vizuri.
Na neno lako la mwisho jingine kwa watani zako, unaenda kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba kuchagua viongozi wao?
Siwezi kuwasemea, lakini always huwezi kumtakia mtu mabaya. Ni kumtakia kila la heri afanye vizuri uchaguzi wake.
Bwana mzee wangu, asante. Mfuatiliaji wa Battle TV, nilikuwa nikizungumza na kiongozi mwandamizi wa klabu ya Yanga, si mwingine ni Mzee Mwakalebela. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa vitu ambavyo tumezungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.